Taifa la Tanzania lazidi kuteketea. Waliopewa dhamana waonyesha kutokujali na kudharau kabisa, wala hakuna mmoja anayetoa tamko ya yale yanayoendelea katika taifa la Tanzania. Watanzania wengi waoji kulikoni rais kuendelea kupokea wageni pamoja na simu za kimataifa huku taifa lake likiungua na wala asitoe hata kauli ya kuonyesha ama kukemea matukio hayo. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV, nikutakia wewe uendelee kuwa nasi. Video inayoonekana pichani ilipigwa siku chache zilizopita, tena ni wiki hii hii, ambapo eneo hili ni Mlandizi. Haya yanayoonekana hapo ni maji ambayo yalitakiwa yaende kuwahudumia Watanzania, lakini bomba limepasuka na hakuna yeyote aliyetoka na kuzungumza na Watanzania kutokana na kadhia hiyo na kutueleza hasa chanzo ni nini. Tuliowapa dhamana kusimamia taifa letu wamekuwa ni watu wa kuandaa mikutano na kutoka kila kukicha nje ya nchi, huku taifa likiwa linaachwa linateketea. Lakini hebu tuangazie tukio jingine la hatari. Hapa ni Morogoro, ni kituo kikubwa cha kupozea umeme ambacho hivi wiki iliyopita tu kilipata madhara makubwa ya kuungua kwa moto, huku majanga ya mfululizo wa moto yakiwa ndio adui namba moja katika taifa la Tanzania. Lakini mpaka wa leo hakuna yeyote aliyesema chochote. Shirika la Umeme Tanzania lilikiri kutokea kwa tukio hili, lakini mpaka wa leo hatujasikia kiongozi yeyote wa serikali kuzungumza lolote. Lakini tukiwa bado katika eneo la Morogoro, hapo hapo tukio hili la moto linakuwa ni tukio la pili, na tukio la kwanza lilikuwa ni hili unaloliona pichani. Hicho ni chuo cha Kiislamu kilichoko pale Morogoro kikiteketea moto, na mpaka wa leo hakuna kiongozi wa serikali aliyeamka kusema chochote juu ya matukio haya. Mbele yako sasa ni soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembelea katika soko hili la Kariakoo. Baadaye Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa taifa la Tanzania, na yeye alitembelea hapo na kuagiza kuanzishwa kwa tume ya uchunguzi ambayo mpaka wa leo bado haijakuja na majibu, wakati Tanzania ikiendelea kuteketezwa na kuteswa na majanga haya ya moto kila kukicha. TanAfrica inayo maswali kwa wahusika, lakini hasa kwa Rais Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Swali la kwanza, mama yetu, ulitangaza kuanzia mwezi wa 9 utaanza kuilibrandi taifa la Tanzania ama kutangaza Tanzania kimataifa. Swali la kwanza la TanAfrica ni hili: matukio ya wazi yenye lengo la kuhujumu taifa. Uwepo wa usalama katika taifa letu inaonekana wazi ni kwamba umeyumba, lakini eneo la mwisho ni kukosekana kwa mtu mwenye uthubutu wa kuweza kuyakemea matukio haya yanayoonyesha wazi yenye lengo ya kulihujumu taifa la Tanzania. Je, huoni sasa ni wakati wako Mheshimiwa Rais kutoka na kuzungumza na Watanzania ambao wanataka kusikia neno lako juu ya matukio haya dhalimu na sio kuendelea kukaa kimya? Swali la pili ambalo Watanzania wamenituma ni hoji ni hili: je, yule mwizi wa yale mafuta ya Kigamboni ambayo yanalipiwa kodi na Watanzania mpaka wa leo umemkalia kimya, hujawahi kumtaja hata mara moja tena, na yule aliyegundua wizi ule na yeye ukamhamisha. Swali, je, Mheshimiwa Rais, una mpango wa kulinda wezi na wanyang'anyi wa rasilimali ya Tanzania ama una mpango wa kulilinda na kuliokoa taifa la Tanzania dhidi ya mikono ya hawa wanyang'anyi na watu wasiolitakia mema taifa hili? Ushauri wa TanAfrica ni mmoja. Kama hii ndiyo Tanzania ambayo mama yetu una mpango wa kuilibrandi, basi ni vyema ukafikiria upya mpango wako huo, maana nchi imeshaharibika. Inaonekana wazi kuwa na hujuma ambazo usipoweza kuzikabili sasa zitaweza kukuletea shida katika siku zako za baadaye. Jambo kubwa la kwanza la kufanya ni kuimarisha na kuziba mianya yote ya hujuma inayoweza kuletea shida hata kwa wawekezaji ama wale wanaokuja kulitangaza taifa hili kushindwa, maana hata usalama wa mali zao utakuwa uko matatani. Wakati hayo yakiendelea, wafadhili wanaowapa fedha watu wenye kikundi hiki pamoja na kiongozi wao wamepewa kazi ya kukuchafua kwenye uwanda wa kimataifa.
Usipoziba ufa leo, basi mama utajenga ukuta.
Haitozi kodi. Serikali corrupt popote haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali, inawafanyia kazi wenye mali. Serikali corrupt inawezaje? Imwambieje mwenye mali? Imwambie utalipa, usipolipa utakiona. Atacheka tu huyu. Ataambia unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Serikali corrupt haikusanyi kodi. Itabaki kufukuzana fukuzana na vijitu vidogo vidogo mabarabarani hivi basi.
Kila mwenye masikio na ayasikie maneno ya hayati baba wa taifa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.